Karibu kwa Shamba Shape Up.
Tumesafiri kote ndani ya Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka, nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia.
Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu.
Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao.
Kwenye Shamba Shape Up Safari. Leo tunaenda kujifunza zaidi kuhusu kulisha ng'ombe wetu.
Kuwalisha ng'ombe wako mwaka mzima inaweza kuwa changamoto kubwa kwa wafugaji wengi. Na hivyo leo tunaenda kuona namna ya kuhakikisha ng'ombe wako wanalishwa vyema mwaka mzima na malisho mazuri. Siri ya kupata maziwa mengi ni kulisha ng'ombe wako majani yenye kiwango bora ya virutubisho. Wakulima sasa wanakuza majani yao kama Joseph Kimathi. Lakini tunataka kumsaidia Joseph kufanya hili vinavyopasa ili apate maziwa mengi kutoka kwa ng'ombe wake. Hivyo tumemwalika Frederick Muthomi, mtaalam wa mazao ya malisho kutoka CIAT, the International Center for Tropical Agriculture, kutupatia ushauri. Joseph analima Panicum, Brachiaria na Napier kwa ajili ya ng'ombe wake. Lakini katika eneo hili Panicum inaota vema. Katika maeneo mengine Brachiaria au Napier inaweza kuwa chaguo sahihi.
Hii ambayo unaona tayari inakuwa kwa uzuri. Hii ndio Panicum Mombasa. Utaona Panicum kuna ile nguvu ya kumea inakuwa refu.
Inakuwa refu.
Mpaka mita kutoka mita 1.5 hadi mita 2.5. Pia ukiangalia matawi ya Panicum ni marefu kulinganisha na ile ya Brachiaria.
Lakini pia inaweza hutumika kama lishe hifadhi au silage.
Mkulima anaweza tumia kwa kukata, anapea ng'ombe ama anaweza hifadhi ile nyasi yake kwa matumizi ya baadaye. Zote ziko sawa sawa.
Aha, na nikitazama hapa naona kama kuna aina ingine. Ile ni gani?
Hii nayo ni aina ambayo wakulima wengi wako nayo, huwa tunaita Napier grass.
Sasa ni muda wa kuwarudisha ng'ombe kwenye banda na kujua jinsi ya kuhifadhi virutubisho kwenye malisho ya ng'ombe kwa kutengeneza silage.
Mkulima kutengeneza silage iko na umuhimu. Kwanza, huyu mkulima atakuwa na chakula ambayo iko na lishe ambayo iko juu, sababu mkulima anakata nyasi yake wakati iko na ubora wa juu kabisa.
Ni bidhaa gani hizi ambazo umebeba leo?
Kitu ya kwanza chenye umuhimu tukitengeneza silage ni ile nyasi yetu ambayo tumeikata kwa inchi 1. Pia tutahitaji molasses, itatusaidia kwa ile process ya fermentation. Halafu tutakuwa na karatasi ya nylon. Tunajaribu kuikunja ndio tuweze kufunga na kamba. Hakuna pahali unaacha hewa inaweza ingilia ama maji. Hewa ndio inaweza haribu chakula chetu. Tutapindua karatasi yetu.
Kwa hivyo sasa tuko tayari.
Tuko tayari. Sasa tutaanza kuweka majani yetu. Ni vizuri unaamua kuweka kidogo ndio uweze kusindilia vizuri, sababu kitu cha maana ni kuhakikisha hakuna hewa.
Haya.
Tukishaweka tunaongeza molasses, lita 1 ya molasses kwa lita 3 ya maji.
Lita 3.
Tukishamwagia sukari yetu, tunafaa sasa kukanyanga, uhakikishe hiyo majani yako umetoa hewa yote ndani kabla hatujaweka majani mengine.
Haya.
Haya, wacha turejelee. Mfuko huu unaweza kubeba mpaka kilo 600. Joseph anajaza magunia mawili ya kilo 70 ya nyasi iliyokatakatwa. Kisha anaongeza sehemu 3 ya maji kwa sehemu 1 ya sukari nguru au molasses. Anafanya hivi mpaka mfuko ujae. Sukari nguru inasaidia kwenye mchakato wa kuchachua. Lakini kumbuka kunyanyua mfuko kutoka sakafuni, mbali na wavamizi kama wadudu wakati wa kuhifadhi.
After kufanya hiyo kazi yote, unafaa sasa kufunga pande ya juu ndio uhakikishe hakuna maji na hakuna hewa Inafaa kuingia ndani tena. Baada ya siku 21 hivi chakula yako itakuwa tayari na ng'ombe watafurahia.
Kazi nzuri Tony. Lakini kuotesha mazao ya malisho haitakiwi kuchukua nafasi kubwa kuliko mazao mengine. Sasa tuko hapa katika shamba la Disterios. Upande mwingine lina mwinuko na mvua zinaponyesha udongo wa juu unabebwa. Mmomonyoko wa udongo unaharibu rutuba ya udongo na kupelekea mavuno kidogo. Tumemwalika Isaac Ogutu kuona jinsi gani anaweza kusaidia. Anawakilisha CIAT, the International Center for Tropical Agriculture. Naona nyasi pale.
Ndio.
Ehe, hiyo ni nyasi aina gani?
Hii ni Napier grass.
Napier grass. Shamba yako iko kwa mteremko.
Iko kwa mteremko.
Kwa hivyo kuna shida ya mmomonyoko wa udongo.
Maji inakuja inafyeka inamaliza udongo yote inateremka.
Inabeba yote.
Hata pia hiyo nyasi yangu haisongi, inatoka tu vizuri alafu inapaki hapo.
Tutapendekeza apande nyasi aina ya Cayman kwa sababu itasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Ndio.
Kwa sababu iko na mizizi ambayo inashika mchanga kabisa, saa ile maji yanateremka. Haishikwi na hiyo ugonjwa na pia inamea haraka, ataweza kuivuna kila wakati, na pia hiyo nyasi iko na madini mingi ndani yake kuweza kufanya maziwa yako yawe mazito, yaani iwe na butter fat content ya hali ya juu.
Isaac anapendekeza kupanda Brachiaria. Aina za Mulato 2, Cayman na Cobra zote ni machaguzi mazuri. Vivyo hivyo nyasi za Panicum. Aina hizi zote zina mizizi mirefu ambayo inaweza kushikilia udongo, lakini Mulato 2 inahimili ugonjwa sugu ya stunt au smut ambao unaathiri Napier katika eneo hili. Hii nyasi twaipanda vipi?
Kuweza kujua vile ya kupanda hii nyasi, tunatumia kifaa ambacho tunaita A-frame.
Mzunguko wa mwinuko au kontua ni mstari kwenye eneo la mwinuko wa kimo sawa. Unaweza kutumia kupanda mazao kwa eneo sawa la mwinuko shambani au kufanya matuta. Kupata usawa huu wa shamba unahitaji kujenga fremu ya A. Kufanya hivi utahitaji miti miwili, kila mmoja uwe na urefu wa mita 2 na mti wa katikati uwe na upana wa mita 1.5. Unganisha kupata umbo la A. Kisha unahitaji kufunga kamba juu ya fremu na kitu kizito kama jiwe kwa chini. Kata alama kuonyesha katikati ya fremu. Hii alama itasaidia kushikilia kamba na kuonyesha fremu ina uwiano. Sasa hivi fremu yetu ya A ishatengenezwa. Hebu tuone tutaitumiaje kupata contours.
Tutaanzia hapa,
Weka alama ya mwanzo kutumia kijiti, kisha hamisha fremu A na upate usawa wa shamba. Fanya hivi kwa kuzungusha mwisho wa fremu mpaka mstari mwekundu ukutane na alama katikati ya fremu. Mara tu vinapokutana, weka alama mwishoni mwa fremu kutumia kijiti kingine na rudia kote shambani. Mara tu baada ya kufanya hivi, tuko tayari kupanda Brachiaria.
tutachukua kamba tudunge hapa mpaka kwa kijiti ya mwisho. Sasa ni kutengeneza mashimo. Shimo moja mpaka nyingine iwe sentimita 30. Jambo ambalo linafuata ni kuweka mbolea ya manyiwa mkono mmoja kwa kila shimo, nyasi iweze kumea kwa njia ya haraka. Jambo ambalo linafuata ni kupanda.
Nafinyilia kiasi, finyilia.
Alafu ukimaliza unafinyilia kiasi ili mizizi ishikane na mchanga kwa haraka.
Naweka shimo hapo katikati, naweka nafinyilia, nakuwa hivyo.
Ukisha panda unamwagilia maji ili mizizi iweze kushikana na udongo vizuri, ndio hii nyasi iweze kumea kwa haraka.
Kwa haraka.
Itakuja kushika hapa na kufunika hapa, hakutakuwa na nafasi hapa ambayo itaruhusu maji kupita.
Aha. Unapopanda mazao kama vile mahindi kwenye mwinuko, nafasi kati ya mishororo ya Brachiaria ni muhimu sana. Mwinuko ulivyo mkali ndivyo kwa ukaribu mishororo au mistari ya Brachiaria inavyotakiwa kuwa ili kuzuia mmomonyoko wa udongo kutokea. Hivyo, kwa mwinuko usio mkali, zao kuu liwe na mstari ya nyasi yenye ukaribu mita 10 mpaka 20 kiumbali. Lakini kama mwinuko au mteremko ni mkali, zao kuu liwe na mshororo ya nyasi kwa ukaribio wa kati ya mita 5 hadi 10. Karibu tena katika Shamba Shape Up.
Tumeona jinsi upandaji wa malisho yako mwenyewe kunavyoweza kuokoa pesa na Kufanya ng'ombe wako wazalishe vyema. Lakini nyasi za malisho hazitakiwi kushindana na mazao yako mengine kwa nafasi. Unaweza kupanda kwenye mwinuko na mipakani mwa shamba lako.
Na sasa tuko shambani kwa Priska. Hajafurahishwa na ng'ombe wake wa maziwa. Ana ng'ombe wawili wanaokamuliwa na ndama mmoja, lakini uzalishaji wa maziwa ni mdogo sana. Nashangaa kama uzalishaji mdogo unatokana na ulishaji wa ng'ombe. Hebu tukajue. Tumemwalika Solomon, mtaalamu kutoka SIAT. Anaweza kuelezea familia hii umuhimu wa mimea mengine ikitumika kama lishe ya ng'ombe na shambani. Solomon, umeangalia jinsi ambavyo Priska analisha ng'ombe wake pale.
Naam.
Na sasa pia hii ndio ile Napier grass ambayo pia anawapatia. Wewe ukiangalia unaweza kusema nini?
Ya, nikiangalia kweli kuna nafasi ya kufanya maendeleo kwa sababu ukitazama sana haina ile rangi ya kijani zaidi.
Naam.
Ambapo ikiwa na rangi ya kijani zaidi inamaanisha ina virutubisho ambavyo vinaenda kufaidia ng'ombe wake kuzalisha maziwa. Na pia ukiangalia kimo ambacho imefika ni kama imeshapita kile kimo ambacho angekuwa tayari amekatia ng'ombe wake na amewalisha. Inatakiwa ikifika kama futi 3 ama kiuno haswa, kiuno kabisa, inatakikana anakuwa ameitoa tayari na ameivuna na amepelekea ng'ombe wake.
Au unapima na kiuno?
Na ikiwa pengine una ile napi ambayo hauwezi kuitumia kwa wakati mmoja, unaweza kuhifadhi, na tuna njia ya kuhifadhi ambayo ni kuweka silage. Kwa sababu ukilinganisha na nyasi zingine, napi inakuwa na maji mengi ambayo ukijaribu kukausha kutengeneza ile tunaita kwa lugha ya Kimombo hii, itakupatia shida nyingi. Kwa hivyo ni rahisi kutengeneza silage ukitumia napia. Lakini pia kuna aina nyingine ya nyasi ambazo ukipandia ng'ombe wako unaweza tengeneza hii kwa urahisi, ambayo ni rahisi kwa mkulima.
Sasa jinsi ambavyo hii Napier grass inaonekana, mimi naona ni kama amefanya kazi nzuri. Ama kwa mawazo yako unaonaje?
Kweli amejaribu, lakini bado haijafikia pale. Maana anatakiwa anapalilia, na akishapalilia anaweka mbolea. Na mbolea ndio inawezesha ikue na kwa nguvu na pia iwe na ile nguvu ya kusaidia ng'ombe kutoa maziwa. Na jinsi atakavyo inatakikana kufanyika ni kuwa akishapalilia anaweka mitaro kidogo hapa katikati, anachukua ile mbolea ya ng'ombe au ya mbuzi anaiweka mle ndani na kisha anafunika. Na kiini cha kufunika ni kuwa akiwacha tu kwa jua, ile ubora wake utaenda na hewa ambayo tunaita nitrogen kwa lugha ya Kimombo. Na akifukia pale itakuwa ile mizizi inachukua kwa urahisi na ataona nyasi yake ya mabua inanawiri zaidi.
Priska, wewe unalisha ng'ombe wako nini? Hii Napier grass peke yake?
Na ile nyasi ya kawaida.
Nyasi tu ya kawaida na hiyo Napier, zote ni nyasi. Sasa sijui Solomon una yapi ya kusema, anawalisha ng'ombe wake vizuri ama anaweza kufanya vyema zaidi?
Zote ni nyasi.
Mi naona pale kuna kitu kinakosekana kwa sababu na vile amepanda napia hii sana inapatia chakula cha wanga, lakini proteini haipo, na kuna aina ya mikunde kunde ambayo anaweza panda na ng'ombe wakapata proteini ya kutosha. Na aina moja ni ile tunaita sunhem ama Crotalaria. Kuna aina nyingine kama Desmodium, kuna Lucerne. Kuna sehemu nyingi ambapo anaweza chagua ile inayofaa kwake. Yeah.
Kuotesha mimea malisho kwa ajili ya ng'ombe wako hupunguza gharama za kununua chakula na kuwapa mifugo wako virutubisho vya kutosha. Nyasi ya Brachiaria imedhihirisha kuwa ni aina bora kupita mengine kama lishe yenye protini halisi na nguvu, na inameng'enywa kwa urahisi kulinganisha na nyasi ya Napier. Jinsi ya kuyapanda. Andaa kitalu kizuri. Udongo uchanganywe vyema na samadi iliyooza vizuri. Unaweza kutumia mbegu, mizizi au mashina kama malighafi ya kupanda. Kama unapanda mbegu, panda mwanzo wa mvua. Tengeneza mitaro ya kina cha sentimita 1 mpaka 2 na nafasi ya sentimita 50. Chomeka mbegu na funika kwa udongo mwepesi. Pia unaweza kuotesha mbegu kwenye kitalu na kupandikiza miche baada ya wiki 6. Hakikisha unafunika kitalu kwa majani makavu. Nyasi zinachukua wiki 21 au miezi 5 kutoa maua baada ya kuotesha. Huu ndio wakati mzuri wa kuwapa mifugo wako majani haya.
Wakulima wetu wanaofuata ni Peter na Ruth. Wanafanya kazi nzuri kwenye ng'ombe wao. Wanafuata mbinu bora za ufugaji. Lakini je, Wanavyo vyote vinavyofanya ng'ombe wao wazalishe zaidi? Hivyo pia ameita majirani zake ili kujifunza kutokana na kile Shamba Shape Up kitawafundisha. Mkulima mwenye roho safi. Bwana Peter, unawapa ng'ombe wako lishe gani?
Ninalisha ng'ombe wangu na nyasi ya Napier grass na Boma Rhodes. Wakati mwingine naweza patia mahindi mbichi hivi.
Mtaalamu, umesikia kutoka kwa mkulima mwenyewe. Je, mkulima anaweza wapatia ng'ombe wake lishe gani ingine yoyote?
Kuongezea na hiyo Napier grass na Boma Rhodes, mkulima pia anahitaji kupatia ng'ombe yake miti ambayo iko na protein, kwa vile ng'ombe kama binadamu inahitaji madini ya protein ndio iweze kupata maziwa nzuri. Sasa hii miti ya yenye iko na protein tunaita kwa kizungu kaliandra. Sasa kaliandra ni mti ambaye hawezi chukua nafasi kubwa ya shamba kwa sababu unapanda kwa mistari. Unaweza panda sehemu mbalimbali. Huwa tunahimiza wakulima kupanda katika mistari ili izuie mmomonyoko wa udongo. Ukiwa na nepia kwa shamba yako, pia unaweza panda katika shamba la nepia. Na wakati unachanganya na nepia, ni vizuri kupanda mstari moja ya kaliandra, mstari mbili ya nepia na mstari ingine ya kaliandra.
Miti lishe si ngumu kukuza na si lazima ishindane na mimea mingine kupata nafasi shambani. Unaweza kupanda miti lishe kwenye mipaka ya shamba lako. Kama shamba lako liko kwenye mwinuko, unaweza kupanda miti lishe pembeni mwa matuta ili kushikilia udongo. Hii pia husaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo. Itahifadhi chemichemi ya maji na pia kukupa kuni.
Inachukua muda gani ili kumea?
Hiyo kaliandra iko na mbegu, na hii mbegu unaweza iweka kwa nasari, alafu kaikuza. Wakati imekuwa kwa nasari kwa miezi 4, unaweza itoa kwa nasari uende upande kwa shamba lako. Sasa huwa tunahimiza wakulima kwamba lazima ufanye proper planning. Ujue kwamba ukitoa kwa nasari kwenda kupanda kwa shamba uwe wakati wa mvua. Sasa wakati unaweka kwa nursery bed, inatakana iwe miezi 4 before mvua inyeshe ndio uweke kwa shamba.
Na unachukua muda gani ili uwe lishe kwa ng'ombe?
Ukishapanda kwa shamba lako, kaliandra ni mti ambao unakuwa haraka sana. Inachukua miezi 6 na utaanza kukatia mifugo wako, ama saa zingine ikitegemea kama mvua sio mzuri sana inaweza chukua mwaka mmoja. Hizo wakulima kwamba wanapanda miche 500 kwa ng'ombe moja. Ukiwa na ng'ombe mbili upande miche 1000. Hiyo 500 kaliandra utatumia kwa mwaka moja mzima. Na wakati unakata, utakata sehemu moja leo, kesho utaenda ukate sehemu nyingine, uendelee hivyo. Wakati unarudi, hii sehemu nyingine itakuwa imemea na itamea hivyo miaka mingi. Kaliandra ukiwa umepanda kwa lisho ya ng'ombe, hauwezi ukaache ikakuwa mti mkubwa. Unaiprune, unakata about 0.5 meters kutoka chini, utakuwa una maintain hiyo height, ndio inaendelea kuongeza hiyo majani yake. Ukiacha iendelee imee ikuwe mti mkubwa, haitakuwa na majani ya kutosha. Na pia kupanda juu ya mti kukata inakuwa kazi. Sasa ni vizuri ku maintain katika height kama hii ya kutoka chini.
Sasa naonelea ni vema utupeleke pale kwenye nasari utuonyeshe jinsi ya kupanda.
Mbegu za mtilishe wa kaliandra huwa ngumu na inachukua muda mrefu kuchipuka usipoiandaa vyema. Kuandaa mbegu, unahitaji kuziloa kwenye maji kwa siku 2. Mbegu ikishafura, basi unaweza kuipanda. Panda mbegu moja kwa moja baada ya kuloweka. Kumbuka, usichemshe mbegu. Ukishafanya kitalu cha miche, kuwa makini kunyunyizia maji kila siku. Kwanza tandika karatasi ya plastiki ya upana wa mita 1 mahali unapokusudia kufanya kitalu. Hii itazuia mizizi ya miche kupenya sana ardhini na kuingia ndani udongoni. Inua kitalu chako kama sentimita 10 hadi 15 na usawazishe. Kitalu kiwe mita 1 au futi 3 kwa upana. Sitiri kando zake kwa migomba kama ya ndizi hivi ama mbao au mawe, alafu shikilia na vibanio vya miti au jiwe. Fanya mishororo sentimita 10 kati yazo na sentimita 2 kwenda chini.
Katika mishororo, panda mbegu mbili mbili katika kila nafasi, ukiacha sentimita 5 kati ya kila mbegu. Unaweza kukata kijiti cha sentimita 5 kukusaidia kupima nafasi. Halafu funika kwa mchanga mwepesi. Funika kitalu na matandazo au mulch. Mwagilia maji kila siku. Baada ya mbegu kumea, ondoa matandazo na ufanye kivuli juu yake kukinga miche. Hamisha miche baada ya miezi 4 yakiwa kama futi 1 kwa urefu. Wakati wa kuhamisha, kumbuka kuondoa makaratasi ya plastiki kama umeyakuza kwenye mifuko ya plastiki. Kila mara, hamisha miche na mchanga kidogo ukiwa umeshikilia mizizi. Hii itahakikisha ukuaji mwema. Panda miche kwa mstari, sentimita 50 kati yazo. Panda miche ikiwa imenyooka na kusimama wima kwenye mashimo. Jaza mashimo kwa mchanganyiko wa mchanga wa juu na mbolea. Imarisha miche kwa kukanyaga udongo wa mzunguko. Mwagilia maji kila siku kuhakikisha uhai wa miche. Na hiyo haikuwa mwisho. Mtaalamu wetu wa lishe ya mifugo Evelyn aliamua kutupeleka kumtembelea mkulima aliye na ng'ombe wa maziwa na amemlisha ng'ombe wake kwa ufanisi akitumia miti lishe ya kaliandra. Tumekuja kukutana naye Rose ambaye amekuza kaliandra kama lishe ya mifugo wake kwa miaka mingi.
Rose, umekuwa ukifanya ukulima tangu lini?
Nimefanya ukulima wa ng'ombe karibu miaka 10, lakini ni vile tu tulikuwa tunafanya kienyeji, vile Wakipsigis wanakaa na lazima wakae na ng'ombe, lakini tulianza kama miaka 6 iliyopita tulipopata mafundisho.
Rose anatuelezea jinsi yeye hukuza kaliandra kwa ajili ya ng'ombe wake.
Na umekuwa ukiwapatia ng'ombe wako lishe ya mche huu wa kaliandra.
Ndio.
Hebu tuelezee matokeo yamekuwa namna gani?
Yaani imebadilika kabisa. Kiwango cha maziwa imeongezeka maradufu. Yeah.
Na ng'ombe wanatabasamu.
Kabisa, na ng'ombe wamekuwa wasafi. Ukiangalia ng'ombe ni kama amepakwa mafuta.
Wakulima mnasikia hayo mambo?
Kabisa.
Ng'ombe anapakwa mafuta ya kaliandra. Sawa sawa basi, wakulima swali.
Sasa Mama Rose, ni nini umuhimu wa upanzi wa hii lishe ya kaliandra?
Kaliandra kwanza ni mti yenye inaweza kuweka nchi kuwa mzuri, yani environment conservation. Alafu tena inatumika kwa ng'ombe kuipatia protein. Kaliandra inakatwa, unaweka wilt kidogo siku moja, alafu kesho yake unapatia ng'ombe.
Pia Rose, ukiona hii miti ya kaliandra imekuwa ngumu. Saa sijui kama ng'ombe inaweza kuitafuna ama utaipatia tu matawi.
Miti ya kaliandra ni soft sana, na ikikatwa vipande vidogo vidogo inakulwa na ng'ombe. Tuko na shafkata, tunakata na chakula, yani tunachanganya na chakula ya ng'ombe alafu inakulwa yote.
Huu mti wa kaliandra unaitunza namna gani?
Wakati tunakata tena tunapalilia na kuongeza mbolea.
Rose, tuseme uko na huu mti wa kaliandra na uko mingi sana, unaiweka namna gani? Unaipreserve namna gani?
Tukiwa na mingi tunakata, alafu tunapeleka kwa shade kauke. Lazima uwe na mahali pa kukaushia. Ikisha kauka kabisa unaweka kwa magunia. Wataalamu wanasema hata inaweza kukaa mpaka mwaka moja.
Haya basi, ingekuwa mzuri sana ungetuonesha jinsi ya kukata ama aje wakulima.
Ndio.
Sawa sawa basi.
Kaliandra ni chanzo nzuri cha protini kwa ng'ombe, mbuzi na kondoo. Utahitaji bustani ya miti 500 kumlisha ng'ombe wako mwaka mzima. Kaliandra huwa tayari kuvunwa kati ya miezi 9 hadi miezi 12 baada ya kupanda. Unaweza kuvuna mara 4 hadi 6 kwa mwaka. Kuvuna, kata majani na matawi machanga yakiwa kama futi 3 hivi. Matawi yanyaushwe chini ya mti wa kivuli kwa siku moja na uchanganye na lishe aina nyingine kama nyasi ya nepia na uwalishe mifugo wako. Baada ya miaka 12 unaweza kung'oa miti na kupanda miche mipya. Lo, tumejifunza mengi hapa Bomet kwa Peter na Ruth.
Ng'ombe wao wanakuwa vizuri na utoaji wa maziwa sasa umeongezeka na utaongezeka zaidi baada ya wao kuanza kutumia miti lishe ya kaliandra.
Je, unajua hautakiwi kuwa na ng'ombe ndio upande malisho? Kifuatacho, mtaalamu wetu anayefuatia siku ya leo anaenda kutufunza hesabu. Huyu ni Ruth Atieno kutoka SIAT, the International Center for Tropical Agriculture. Ataenda kuelezea jinsi nyasi za malisho kama brakeria zinavyoweza kuwa biashara nzuri sana kama ukihifadhi mavuno kama fundo cha hay au kuuza kama vishina. Na ngoja tu ujue kiasi gani cha faida unavyoweza kupata.
Leo hapa nataka kuwaelimisha wakulima juu ya kilimo biashara.
Naam.
Tunapata changamoto sana kubwa sana kwa lishe ya mifugo, sana sana wakati wa kiangazi. Lakini unapata kwa upande mwingine, wakati mvua inanyesha kwa wingi, chakula ni kingi.
Kabisa.
Nilikuwa nataka leo kuwaelimisha ya kwamba kuna njia zingine ambayo wanaweza hifadhi nayo lishe ya mifugo ili waweze kulisha wakati wa kiangazi na pia waweze kuuza na wapate pesa.
Naam. Mm-hmm.
Yeah.
Lakini je, kuuza nyasi kavu au hay ni biashara ya faida?
Na tukifanya kwa mfano, uko na shamba kama eka moja, tukipanda hay mbegu yake tutanunua. Kuna mbolea ile ambayo tutanunua ya kupanda, tutatumia bag moja.
Kwa ekari moja ya nyasi utahitaji kilo 2 za mbegu zinazogharimu takriban shilingi 8,000, gunia la kilo 50 la mbolea ya kupandia kama DAP kwa shilingi 3,000 na gunia la kilo 50 la mbolea ya kujazia kama urea kwa shilingi 2,500.
Ile wakati unapanda, kuna wale watu ambao utatumia wakusaidie kupanda, utawalipa. Wakati wa kupanda unaweza tumia kama watu wangapi?
Watu sita hivi.
Watu sita. Kwa mtu mmoja mnalipa pesa ngapi?
200.
200. Kwa hivyo watu sita, hiyo ni shilingi 1,200.
1,200.
Hiyo ni wakati wa kupanda. Kuna ile wakati wa kupalilia. Mnatumia watu wangapi na mnalipa pesa ngapi?
Kwa eka tunaweza tumia watu 10 kwa shilingi 200 200.
Hiyo ni shilingi 2,000
kwa mmoja.
Sasa tuongeze nguvu kazi kwenye gharama zetu. Nguvu kazi ya kupanda ni shilingi 1,200 na kupalilia shilingi 2,000. Nini kingine?
Kuvuna pia huwa mnalipisha?
Yeah.
Hiyo kazi ni mingi.
Haya, kukata nyasi kwa eka moja mnalipisha watu wangapi?
Watu sita hivi.
Watu sita. Kwa mtu mmoja mnalipa pesa ngapi?
200.
200.
Sasa ongeza nguvu kazi ya kuvuna shilingi 1,200 na jumla ya gharama yetu kuanzia kupanda mpaka kuvuna itakuwa shilingi 17,900. Sasa hebu tuone skauti watatengeneza faida ya kiasi gani.
Kwa hivyo kwa eka moja ukipanda nyasi yako vizuri, hii nyasi ukikausha utengeneze hiyo hay, kwa eka moja utapata bel 133.
33.
Utauza kwa shilingi 350.
Kama fundo ama kifurushi kimoja cha hay ni shilingi 350 na kina skauti wamevuna vifurushi 133 kutoka kwenye ekari moja, basi watapata shilingi 46,550 kwenye ekari. Lakini kumbuka wana gharama ya shilingi 17,900.
Kwa hivyo faida yetu hapa ni shilingi 28,650. Na tunajua kwamba hii nyasi ukipanda itachukua miezi 2 kukua tayari kukata. Kwa hivyo hii pesa yenye umepata ni pesa yenye ungepata kwa miezi 2.
Lakini hiyo siyo yote. Mara tu zikishapandwa, nyasi zinaweza kukaa hadi miaka 8 shambani kutegemea na uangalizi au usimamizi. Hivyo mavuno yatakayofuata, jamii ya skauti hawatalipia gharama za upandaji. Bado watatakiwa kujazia na kulipia nguvu kazi. Lakini hili likiwa akilini, wanaweza kutarajia faida ya shilingi 40,000 kila miezi 2. Sio mbaya.
Hii njia ya kuiweka na kuikausha hivyo ndio njia pekee ambayo tunaweza kukausha nyasi na kupata pesa.
La. Kuna njia nyingine pia. Kuna wale ambao wanauza ile wanaita splits. Jirani yako anaweza hitaji na tunajua hii mbegu ni bei ghali. Kwa hivyo njia ingine ni kuuza hiyo splits. Kwa split moja, kwa wakulima ambao wamekuwa wakiuza, wanauza kwa shilingi 3. Na ukipanda eka moja Chenye utapata mbegu zimechipuka zinafika 32,000.
Kutokana na hesabu za Ruth, jamii ya skauti wanaweza kutengeneza faida zaidi ya shilingi 85,000 kutokana na kuuza vishina vya Brachiaria.
Ruth, nakuuliza soko ya hii.
Soko utapata tena kwa wingi sana.
Yes.
Ukipeleka kwa soko, kwa wale wakulima ambao wanaijua, utaiuza na itaenda yote.
Okay, asante.
Kumbuka, wasiliana na iShamba kwa ajili ya taarifa zaidi kwenye 0711 082 606. Tuonane wakati ujao kwenye Shamba Shape Up.